Sio mara moja.
Sasa mbona mimi kuona nipeleka peleka tu muda wote.
Sio mara moja, nisikilize kijana wangu, ni shida. Sio mara moja. Unajua ndugu yangu, nimekutoa kule, kuna jambo nisaidie na tatizo moja ndugu yangu.
Sasa tujue tatizo gani? Maana unanitoa tangia kuwa anipeleka tu mbio na kwa anikimbiza. Mara pu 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 anikimbiza, sio shida nini? Sasa kuongelea.
Usikilize sasa. Sema liwe siri.
Wakaba.
Siri.
Hapo mbona umefika? Yaani usimamia wakaba. Hapo umefika. Yaani jambo lako langu langu langu.
Ndugu yako na tatizo hili moja. Ukiwa ndani na mtoto yani hamna,
Hamna nini? Masuala ya umeme. Umeme sasa hivi kweli hamna. Yaani sikufichi umeme shida hamna. Yaani mashallah, shukuru Mungu nyumba yako kidogo sijui kidogo upo, yaani tukiingia umeme upo mashallah. Yaani kila kitu kipo.
Sio umeme ndugu yangu. Shakunywa alkasusu, shakunywa sijui nini nini, lakini ingia tu ndani hamna.
Sasa si haya mambo sijui haya sio mambo ya kurekebisha kotu, sio ya kurekebisha vitu, nyinyi ndio mnaharibu. Sasa sikia, usijali. Hapo umefika. Dawa ipo. Dawa tu, kutoka dawa. Ili iwepo. Hapa ipo. Dawa ipo.
Wewe nitapona fresh.
Itapona, ila na shauri yangu hii. Nataka wasifa humo ndani.
Wewe fanya kwanza mimi kunisaidia nipone. Si nitapona? Nipone. Si kwangu mimi, si kwangu humo. Imeisha.
Basi limeisha.
Kwa sababu ukizingatia kesho kutwa natakiwa nikaoe ndugu yangu.
Unaoa?
Ndugu yangu nitadhalilika, ndugu yangu nitadhalilika.
Wala usanawa. Wewe haina shida. Yaani hiyo swali limeisha sasa. Kumbe ndio soko wanakutafuta huko. Sasa ungenipanga tangia kule kule mbona tungeelewana.
Kule sasa ndio maana nikakuletea huku watu wasijue. Sema liwe siri ndugu yangu.
Hiyo sasa hivi limeisha. Mimi kwa kaba mimi nina roho. Sasa wasifa humu ndani nautaka. Na utaka wasifa humu ndani.
Hiyo imeisha.
Mimi ndio nitakuwa VIP.
Imeisha.
Haina shida.
Imeisha.
Mama dao kama siku nyingine. Sijali kaba ipo, kaba ipo. Nyumba.
Umeona sasa? Bwana Mabuga ndo akaanza kunungunika pale nilipoanza kumcharazia.
Yeah.
Oh, mimi nitakupeleka polisi, inawezekana uniite mimi chizi. Wewe unachazia kwa watu mimi chizi shahidi na Steve. Mwenyewe alikutaja yule. Umetajizi anataka nipeleke polisi baba la akili timamu. Umeona sasa?
Eh.
Ila hapo kuna jambo inabidi serious kidogo. Nyinyi mnamuonaje bwana Alwatan kwenye hii nyumba?
Kwa nini?
Hivi hamuoni kwamba anaisha zifu kwamba yeye ndio mmiliki wa nyumba hii? Yaani the way jinsi anavyoishi, yani anaisha zifu kwamba yeye ndo baba mwenye nyumba.
Unajua hilo jambo hilo uliongea ina userious ndani yake, afu ni la maana sana. Unajua kuna siku fulani mimi alinifuata. Baada ya kunifuata aliniambia 1 2 3 4. Ila mimi nikafanya kama, ila kuna siku fulani nyingine kaja. Kaambia bwana masuala ya usafi sijui kwa usafi sijui kupiga piga.
Hapo hapo kwenye usafi.
Ndio.
Juzi kati mimi nilikutana naye bwana yule bwana.
Eh.
Akasema kuwa kila mtu amfanyie usafi ikifika zamu yake. Hiyo iko sawa kweli ndugu zangu?
Tufanye usafi sisi wake zake au
Mimi mwenyewe kaniambia hivyo hivyo.
yeye kawa nani?
Yaani mimi ngoja nieleweshe. Yule sio kama mwenye nyumba.
Kama mke wetu kaje kawa nani mpaka tumwekea.
Yule msaidizi. Yaani kaambiwa ni asizingatie mazingira ya usafi nini. Yule msimamizi tu ni mazingira. Kwamba mazingira ya usafi usafi, mazingira ya usafi usafi, umeme umeme nini. So unajua ila sio kwamba yeye ndo mmiliki halali wa hii nyumba. Mimi si ndo mdewa. Mimi si ndo mdewa ash.
Hujui.
So unajua yule nguruwe maji, unajua.
Eh, basi
Umeona sasa?
Vipi ndugu zangu?
Kama kawaida mwanangu. Safi safi.
sawa sawa sawa.
Kwema?
Kwema.
Kwema kwema.
Naona kikao kimenoga kabisa.
Ah, tunapeana
Karibu hapo wenyewe.
Na wewe tu hapa ndugu yangu.
mbili tatu hapa eh.
Wewe huduma ya utumbo
Vipi naongeza huduma? Jinga nini? Yaani umekaa kabisa ni. Tuongezee huduma ya utumbo, tuongezee huduma ya utumbo.
mwanangu, ujue una shobo sana ujue.
Mpaka kama unaniangalia mimi huko natafuta support, uje niko na shobo mwanangu.
Afu Tulu acha shobo. Wewe una shobo sana shakuona, acha shobo.
Yaani mimi nikushoboke mjini umekuja na gari la mahindi umeweka kwa nyuma ya jicho la skeni au vipi?
Mimi nakwambia acha shobo wewe.
Chizi wewe. Yaani wananitisha mimi hapa ambao wananitafuta.
Acha shobo.
Kesi haiishi hapa.
Acha shobo.
Chizi wewe.
Oh.
Wewe nyumba za misaada ndio wanaona maishi.
Oh.
Tafute nini?
Sikiliza, acheni nayo maisha yana huu.
Baba nyumba.
Kumbe hii.
Una chumba.
Sema uje mshikaji anajisahau kweli.
Oa nyinyi.
Nini kichwa kabla ya Mediterania? Nenda bwana. Wanawake.
Sasa mpenzi wangu, baadaye fanya hivyo basi.
Wapi? Yaani kwa ujinga wako ulofanya jana, mimi siwezi kuja.
Kwa nataka nifanye hivyo kwa hivyo.
Siwezi kuja. Kufanya vizuri kwa kaa huko ndio lakini mimi siwezi kuja.
Fanya hivyo mpenzi wangu.
Ah, nishakwambia siji, ulivyonifanya jana mimi leo siji.
Fanya hivyo mpenzi.
Siji. Siwezi kuja mwenzangu.
Imenitia motoni, nilomzoea machoni hata simuoni, kilichobaki ni mwone ndotoni.
Wewe sikia nakwambie, mimi Fadhau namjua mimi yule hamna kitu. Yule hana nguvu za kiume, hana nguvu za kiume. Yule kinachomkoa nyumba tu mjini hapa, na nyumba mjini hapa. Yaani sasa hivi mwaji jitahidi. Sio ndani hivi ndani. Sana mpa mimi. Sasa mtu unaishi naye vipi? Utazeeka mapema wewe na kuonea huruma wewe, ulidai. Utakufa vibaya. Force basi mimi niishi hapo vipi?
Niwe na wewe.
Sasa kipi cha ajabu hapo unaona? Kuna cha ajabu hapo.
Ah, mwenzangu mimi namuogopa yule mzee mchawi mchawi.
Hivi yule mzee anakuambia mwanga, kumbe gani anakudanganya hivyo? Ule uchawi nampa mimi.
Na wewe mchawi.
Yaani yule wakuja tu ule. Nyumba yenyewe ya ulisi pale kachua kaja juzi juzi tu gani. Wewe kuwa na mimi. Everything go right.
Ah, mwenzangu mimi naogopa pia akijua.
Sasa akijua utakuwa umemwambia, atajuaje? Akati siri yangu mimi nayo atajuaje? Utakuwa umemwambia wewe fanya usikia mimi usijasawa maokoto yako. Mimi nachukua hela ya kodi.
Unachukua hela kodi?
Ha? Wewe mbona pale jana kwenye kikao kasema oh, nikosekana mimi atachukua mke wangu. Nilipoitikia mimi sikia itia neno. Alafu wale chacha wengine achana na wale ng'ombe mmoja mwana wale wachanganyishwa. Wale wameshamfanya kesi kubwa sana kwa house. Anyway, tutoke huko. Wewe siwezi kufanya kuwa na mimi. Vile zake lakini kanichukulie dawa ni boost sijui nini eh. Mimi nakuletea.
Unaletea mimi?
Yaani kwisha habari. Nitafanyeje? Mtoto nimepata Ange mtume ya adimu hiyo. Yaani huu tunamfilisi mwaka huu, tunachukua hati ya nyumba tunauza nyumba yenyewe, tunachukua tunakimbia China huko mbali kabisa.
Sisi tunahama eh?
Tunahama, wewe njua nisikie mimi. Wewe ukubali tuko na mimi. Kila kitu shwari. Everything problem nothing. Problem nothing. Kuwa na mimi.
Haya basi sawa.
Yeye wanataka. Sasa sikia. Huyo mzee mimi namjua yule akilala kama pona. Siku njoo. Chumba namba 2. Hakikisha toa sikuone, toa umbea. Yule karosi yule mrefu mrefu yule mbea. Yule ndo mke mwenzie sasa, yule mbea. Sio wote weupe mmeendana wote weupe. Sasa bana, chocho. No fresh.
Ndio chumbani kwako?
Ndio. Cho usiku lakini sio.
Habari zenu vijana wangu.
Salama kabisa.
Natumaini wote wazima.
Kheri kabisa.
Alhamdulillah.
Kama mnavyoona leo nimeambatana na mgeni hapa.
Naona mgeni kaja. Ndio mwanangu. Ndugu kabisa.
Mheshimiwa. Mbona unaokoka hivi?
Afu baba mwenye nyumba huyu vipi kwani huyu? Mbona una shobo sana yeye ndugu yangu? Huyu kwema kweli huyu?
Yaani bora muongee nyie ndugu zangu. Mimi nikiongelea kuhusu bwana naonekana nina shobo.
Tu, acha shobo.
Wewe uone kama mbona wafanya hivi.
Acha shobo. Kwamba unajua nakutafuta kitambo ujue. Acha shobo. Itanuka sasa hivi hapa.
Endelea bwana, mwachana naye.
Wewe vipi bwana?
Tusikilizane basi jamani, tusikilizane.
Baba.
Nimewaitia hapa utambulisho. Mimi naweza siku nikaumwa,
Ukafa. Tuendelee mwenye nyumba.
Naweza nikasafiri,
Au kapotea.
Mwenzangu wenyewe anakwambia nishakuwa mwili mmoja. Mwenzangu akaja kodi kama nampatia yeye mwenye nyumba.
Akikosekana yeye, hata mimi nitakuwepo.
Sawa, mke mwenza.
Yaani una shobo mwanangu wewe.
Mbona matusi?
Asibishe mke mwenzio, mke
Umeona mimi kuna mke wa matusi au mimi mke wako Fadhaus. Afu wewe wanatafuta mimi nitawapiga noti ni miezi 6.
Tusikilizaneni, tusikilizaneni basi.
Yaani mke mwenzie.
Oh, mbona matusi? Ah, matusi unajua.
Maana wewe hauna adabu. Mtu hajamaliza unadakia.
Kwa hiyo sio unajiita dusty boy, sio dusty. Kwa hiyo mwanamke wako mje mnitusi.
Wewe una shobo.
Nimekwambia ukweli.
Yaani una shobo.
Eti baba mwenye nyumba.
Jamani wana
Alafu vipi mbona wanashubukia sana, mbona shobo? Alafu nitampa notes ujue.
Sijamaliza sasa, sijamaliza. Sio kisa mnamwona mwanamke mkaanza oh, sijui ukaingia huku, tabia zenu nazijua, huyu kaingia huku, huyu kaingia huku.
Hapa bibi mwambie mimi nani? Wewe nani?
yani kisa umejua mke wa pili basi ndugu yangu yani
Bwana, mwana nitusi.
asio jioni ndugu yangu.
Kwa hiyo mimi mke wa pili.
Msikiliza tacha mdeo anaitwa nani? Mama mimi.
Ah, Fadhali mimi mke wa pili.
Vijana wako wazoee, usio
Eh, tena.
Ah, anaitwa nani? Mimi naitwa mchelewesha kodi.
Mchelewesha kodi.
Mchelewesha kodi.
Basi moja.
Just wapi? Yesu mwambie jina lako wewe.
Wewe shobo kweli.
Wewe wanapenda kweli kufuatilia maisha ya watu.
Kijana wangu
Anaitwa
Akasema inshallah nimekuja kwa mwana mwenye nyumba. Mbona kama macho yako yananitisha kidogo.
Hamna.
Kijana, tuheshimiane.
Yaani mimi nimemwelekeza tu.
Tuheshimiane kijana wangu.
Nimemwelekeza tu kwa upande wangu mimi. Ngoja ni point mimi. Mimi naitwa Alwatan Chawa Pro Max.
Mke mwenza.
Anavyoonekana.
Yaani
Unaona chuki?
Chuki nini wewe? Wewe una shobo.
Kama nilivyokuambia Fadhili ndio wadhifa wangu katika nyumba hii.
Huyo chawa.
Sema nini mama?
Huyo ni chawa tu, sio kama yaani ndio mambo yote.
Yaani wakiwa hivyo mimi nachukua kodi mimi hapa. Yaani hata usije nachukua mimi kodi.
Wewe mbona una shobo shobo kodi tumbo.
Ushabadilisha mfumo, yani utahangaika na hizi buku jero buku za gari la taka nini kuzibua choo nini everything good. So
Amani mdomo chanzo sababu ya kuniponza. Naona kabisa.
Ah, dada yake.
Vipi?
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Uko poa mimi mzima.
Ah, fresh kabisa. Yaani imekuwa kama bahati. Maana mimi mwenyewe nikasema baadaye, maana nilikuwa na mazungumzo. Umeona bwana? Nikasema baadaye nikitoka hivi lazima nikupitie. Ila kutokana tumekutana tu hapa hapa basi haina shida, ngoja tunijimalize. Bwana dada yangu, mimi hapa najiandaa kwenda mjini. Ushaona bwana? Ukiacha hilo pia nimesikia unataka kuolewa dada yangu. Hizo taarifa zimenifurahisha kwa kweli. Ehe, yani zimenifurahisha sana. Nimesikia dadangu unataka kuolewa. Ushaona bwana? Sasa nikasema ngoja nikikutana naye huyu mtu nipate kuongea naye mawili matatu. Ushaona bwana? Unajua dadangu, kama umefikia stage hiyo hapo ya kutaka kuolewa, maanake tayari ushakuwa mkubwa. Na pia mimi ningependa tu labda, ushaona bwana, zile tabia zako zile za kutoka nenda rudi saa 1 2 3 nini unachomoka uonekane nyumbani masaa mawili matatu, zile hazitakiwi. Sijui umenielewa vizuri? Ehe, na ile tabia yako sijui kama utakuwa tayari ushaacha.
Ni kweli kaka hilo swala na kweli mimi naolewa na nimekubali mwenyewe kuolewa. Lakini hizo tabia pia unazisema zote nimeacha siku hizi.
Kweli ah? Sawa. Ah, na ile tabia yako ile ambayo ile hata nyumbani tukipika nyama wewe vipande vitano visita havipo. Umeacha ile tabia?
Sasa tabia tena niendelee nao jamani. Wakati nipo ndoa ndio nimeacha.
Ah, basi kama ndio hivyo mimi naona bora tu haina shida. Umeona bwana, mimi nimekubaliana na hilo swala kwa kama vipi? Mwambie huyo jamaa afanye mpango chap chap, si unajua tena? Ehe, afu jitahidi hata katika kuonana naye iwe kama kuna ukuta mbele yani.
Haya sawa.
Usionane naye sana, si unajua tena.
Haya kaka.
Basi poa, mimi ngoja. Sawa bwana.
Haya.
Mimi ngoja kwanza niingie job maana mida hii.
Haya.
Si unajua? Poa basi baadaye. Poa. Kwanza ngoja kwanza. Umesema tabia zako zote umeacha? Huku umetoka wapi?
Au kwa nimetoka kwa shoga yangu.
Umetoka kwa shoga yako njia zenyewe hazieleweki cheki namna ile vichochoro.
Nimetoka kwa shoga yangu pale bondeni.
Sasa hivi nitaweka hali. Haina shida.
Haya.
Poa baadaye.
Ungeniambia nkajifunza. Au labda dhambi kukupenda, basi sema.
Twende huko. Tena utulie. Utulie hivyo hivyo.
Amani mdomo chanzo.
Odi.
Mlango leo utakufa. Oh, karibu. Kuna nini tena?
Alwata nimemkuta.
Hapa Alwatan nikaondoka, kabeba kila kitu kingine katuachia vyombo hapa katuachia kwamba tugawane. Tena mimi nashukuru Mungu nimekimbilia masufuria maana nilikuwa sina masufuria. Alhamdulillah. Kuna nini? Mbona kwa hivyo?
Alwatan, Alwatan.
Baba, samahani. Unajua hii nyumba mimi sikae peke yangu.
Sio ukae peke yako, wanawake nyinyi mpe nini ndio mtaridhika?
Mimi
Nimemwachia chukue kodi kwa wapangaji. Nimempa kila kitu, yani mpaka apate nini ndo ataridhika.
kwani
Unakwenda kutembelea Alwatan.
Hallelujah, Hosanna limango, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna, Hosanna maombi, hallelujah,
Action.
Mtoto mimi nakuja kunipa kitu Alwatan mimi, Alwatan huyu. Alwatan mimi nimemkosea.
Hallelujah, Hosanna, Hosanna limango, hallelujah, Hosanna,
Yaani kila kitu kipo.
Sio mimi ndugu yangu. Shakunywa alfasusu, shakunywa sijui nini nini, lakini kuingia tu ndani hamna.
Sasa si haya mambo sijui haya sio mambo ya kurekebisha tu, sio ya kurekebisha vitu, nyinyi ndio mnaharibu. Sasa sikia, usijali. Au dawa ipo. Dawa tu, kutoka dawa. Ili iwepo. Hapa ipo. Dawa ipo.
Ndio nitapona fresh.
Utapona ila na shauri yangu hii. Taka wasi kwa ndani.
Sio kufanya kwanza mimi kunisaidia nipone. Si nitapona? Nipone. Umsi kwangu mimi, si kwangu humo. Imeisha.
Basi limeisha.
Kwa sababu ukizingatia kesho kutwa natakiwa nikaoe ndugu yangu.
Unaoa?
Ndugu yangu tadhalilika, ndugu yangu tadhalilika.
Wala usanaoa. Wewe haina shida. Yaani hiyo swali limeisha sasa.
Lakini
Kumbe ndio soko wanakutafuta huko. Sasa nimepanga tangia kule kule ambapo tungeelewana.
kule sasa ndio maana nikakuletea huku watu wasijue. Sema liwe siri ndugu yangu.
Hivi limeisha. Mimi kwa kaba mimi nina roho. Sasa wazo humu ndani unataka. Na utaka wazo humu ndani.
Hiyo imeisha.
Mimi ndio nitakuwa VIP.
Imeisha.
Haina shida.
Imeisha.
Mama dao kama siku nyingine. Yaani kaba ipo, kaba ipo. Nyumba.
Hosanna bukole, hallelujah, Hosanna bukole, hallelujah, Hosanna, Hosanna limango, hallelujah, Hosanna, Hosanna limango, hallelujah, Hosanna, Hosanna maombi,